Naam, karibu tena mtazamaji. Miezi 20 baada ya mkasa wa bwawa la Mai Mahiu uliosababisha vifo vya zaidi ya watu 60 katika eneo la Naivasha pale, serikali bado haijafanya uchunguzi wake kuhusiana na chanzo cha tukio hilo. Taarifa zinaarifu kwamba pia fidia ambayo iliyoahidiwa na makazi mapya bado ni ndoto, kwani waathiriwa ambao baadhi yao hawajakuwa na nyumba, hata wengine wakiendelea kuteseka kwa matumaini kwamba Rais William Ruto angetimiza ahadi yake, lakini kufikia sasa bado. Haya yalijiri huku kijana mmoja wa eneo hilo ambaye alikuwa amekumbatia mti katika kituo cha afya kilichoko karibu na eneo hiyo kukumbwa na hali mbaya baada ya kuzirai alipokuwa akiendelea na shughuli hiyo kukumbatia mti kumradhi, kwa muda wa saa 72 ili kulazimisha serikali kuwafidia waathiriwa hao. Kulingana na taarifa za mwenyekiti wa waathiriwa hao kwa jina la Bernard Kamau, Rais William Ruto alipeana ahadi tatu za makazi mapya, fidia pamoja na uchunguzi kuhusu chanzo cha kisa hicho, mambo ambayo kufikia sasa bado hayajatimizwa.
When this tragedy happened, it is in public domain that they came with the plethora of promises and undertakings that they will stand by the victims, that they will do all that is within their abilities to ensure that the victims are back on their feet as soon as practicable. But shortly after, they forgot. Majority of the injuries that were sustained by the victims were fractures, and therefore these people cannot work. Since then, they have been depending on well-wishers, donors, and people of goodwill.
Na tungeomba rais wetu vile alikuja hapa Ngea mwenyewe akajileta na miguu yake akafika pale Ngea akatuahidi ati ataturesettle, atatununulia shamba, waathiriwa wote walipoathirika atasimama na wao. Mimi ningemuomba kama mama, tumeteseka sana kupitia ile njia tumepitia, wengi wanaenda vibarua, wengi wamepoteza mali yao. Kama mimi nilikuwa na biashara pale, ilienda yote, sikubaki na kitu yoyote. Na nimepitia njia mingi sana, tunaenda mpaka mijengo, tunaenda mpaka watu wengine hawana kitu ya kukula.
Hao watu walipromisiwa ya kwamba watanunuliwa shamba mahali na wapelekwa hapa ili mtu aweze kujidumu kimaisha, lakini hadi wa leo hawajai ona hiyo haki yao.
Unaendelea kutazama taarifa za KTN leo. Nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu ni kuarifu na habari za michezo. Usiende mbali.